Na hili ni tangazo kwa mashabiki wote wa tamthilia ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi. Kwanza kabisa nianze kwa kuomba radhi kwa mashabiki ambao mmekuwa mkikelekwa na hili jambo la sisi kutokuleta episodi inayofuata. Episodi hii imechelewa takriban kwa muda wa siku 5. Kwa hiyo mashabiki wengi sana mmekuwa mkilalamika kwamba ni kitu gani kinachoendelea na mkataka kujua kwamba kwa nini episodi hii imeweza kuchelewa, na mmekuwa mkilalamika sana sana sana, lakini pia mmekuwa mkikeleka kutokana na utamu pamoja na uzuri wa movie hii. Kwa hiyo pale ambapo inakuwa inachelewa, mashabiki wetu mmekuwa mkikeleka sana. Sasa mimi niko hapa kuomba radhi, lakini pia kuambieni ni nini sababu ambayo imetupelekea sisi tuchelewe kuachia episodi ya 90. Kwanza kuna mhusika wetu mmoja ambaye ameweza kupata changamoto, ameweza kupata shida ya kiafya, na maanisha kwamba anaumwa. Mhusika huyo ni mhusika muhimu sana katika movie yetu. Kwa changamoto hiyo aliyopata ya kuumwa, basi imetufanya sisi kutuia ngumu kuweza kwenda na kumfanya yeye ashuti, kwa sababu kwa ugonjwa alionao unafanya yeye ashindwe kufanya chochote kile. Mhusika huyo ni Mr. Dennis. Mr. Dennis wengi sana mmekuwa mkimfahamu na ni mhusika mkuu ambaye asipoonekana basi movie haiwezi kuendelea, na tumeshindwa kusema eti tubadilishe uhusika wa mtu acheze mtu mwingine kwa nafasi ya Dennis, kwa sababu mashabiki wote tayari mmeshamzoea Dennis, lakini katika kitengo ambacho Dennis anakichezea basi anakiwezea sana kiasi cha kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akakaa katika nafasi yake akafiti kama vile ambavyo alikuwa anacheza Dennis. Tunaweza tukamweka mtu mwingine, lakini mashabiki wengi mtashindwa kumzoea kwa haraka, lakini pia mtaona kwamba ni kama yule mchezaji ambaye amebadilishwa kwa nafasi ya Dennis atakuwa haitendei haki vizuri, kwa sababu nyinyi mlikuwa mmeshazoea kumuona Dennis akiwa anacheza katika zile sini zake. Sasa mwenzetu huyu amepata hali ya ugonjwa sana, amelazwa kitandani, yuko hospitali mpaka sasa hivi bado hajitambui. Sijui ni lini ambapo anaweza akaja akapata nafuu au ikawaje. Basi kwa nyinyi mashabiki ambao mtakuwa mnatamani kuiona hii movie ikiendelea kuruka, basi mimi ningeomba komenti zenu na ushauri wenu kwamba tufanye nini. Je, tuamue kumweka mtu mwingine katika nafasi ya Dennis ili kusudi hizi movie ziendelee kuruka, au ni vile tumsubiri mpaka aweze kupona, au tufanye nini? Au ni kwamba tuamue kuiendeleza movie kwa namna hiyo, ni kwamba tuamue kuchengua vile vipande vya Dennis visionekane, tutengeneze movie katika namna nyingine ambayo Dennis hataonekana, au tuweze kufanya nini? Kitu hichi kimetuia ugumu sana hata sisi, kwa sababu imekuwa ni ngumu kwamba tunaweza kufanya nini kwa hili ambalo limeweza kututokea. Kwa hiyo niombe radhi kwa ajili ya hiyo, lakini pia shabiki yetu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Langu jina ni Neema Gabi na hii ni Movie 255. Mpaka wakati mwingine, bye bye.